Kwake kwa kumshuhudia Mungu. Na Mungu usiyetaka kumshuhudia lazima naye aone aibu ya kukutendea. So wakati Mungu anatutimizia ya kwetu, lazima na sisi tumtimizie ya kwake. Kwa hiyo naomba nitoe nafasi ya watu watatu wanne, na kwa kuwa mna hekima mtashuhudia kile kinachopaswa kusikika, alafu tutamtukuza Mungu. Kwenye Wafilipi anasema let God, acha Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Na Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako pale unaposhuhudia. Na tulishashinda hofu na tulishafuta discard, tulishafuta yale mafundisho mabaya juu ya testimony. Hatushuhudii mipango, tunashuhudia kile ambacho Mungu ameshatenda. Hatushuhudii mipango, tunashuhudia kile ambacho Mungu ameshakitenda. Hatushuhudii mipango, tunashuhudia kile ambacho Mungu ameshatenda. Hatushuhudii mipango, tunashuhudia kile ambacho Mungu ameshatenda. Cha kwanza, usitusimulie matendo yako, simulia matendo ya Mungu. Usitupe story. Tupe kile ambacho Mungu ametenda. Usiseme kile ambacho unataka Mungu akufanyie. Tunasema kile ambacho Mungu amekufanyia. Sio nataka Mungu. Nashuhudia kwamba Mungu atanipa biashara. Ni vizuri kuwa na imani, lakini akishakutendea sasa utashuhudia. Kwa hiyo ninaomba cha kwanza ujue kwamba tuna muda mchache, twende na muda. Naomba tuanze na mtu wa kwanza tafadhali. Anaweza akaanza huyu anayekuja hapo mara moja, alafu arudi kwenye nafasi yake. Karibu.
Shalom.
Shalom, shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom.
Twende kwenye shuhuda, wamesha kusikia?
Namshukuru Mungu. Baada ya mfungo wa siku 21, Mungu amenishangaza.
Yeah. Amen.
Amenishangaza sana. Katika mfungo wa siku 21, kuna maneno ambayo tulikuwa tunafundishwa ambayo tukiunganisha na maombi kwenye Luka 5:26 na Ayubu 9:10. Mungu amenishangaza, amenitendea matendo ya kushangaza.
Amen.
Tarehe 31 mwezi wa kwanza, siku ya meza ya Bwana, shirika wa meza ya Bwana.
Mungu alifanya nini?
Mungu alinitendea mambo ya kushangaza. Niliondoka na ushuhuda wangu na muujiza wangu wa kazi. Sasa hivi ni mwalimu wa sekondari.
Huwezi ukashangilia kwa sababu ya... Ngojeni niwaambie kitu. Acha niwaambie. Hakuna mtu ninayemchukia kama mtu wa kidini. Najua dini zimetucorrupt. Lengo la mtu kushuhudia ni ili Yesu ashangiliwe. Sasa kama mtu anashuhudia alafu umejikalia hivi kama maji machungwa, kuna sababu gani ya watu kushuhudia? Hatushangilii ushuhuda, hatushangilii mshuhudiaji, tunamshangilia mtendaji ili na wewe hatende. Ai. My God. Twende.
Namshukuru Mungu sana. Yaani siku hiyo Jumatatu wakati najiandaa kwenda, maana mtumishi alisema kwamba meza ya Bwana, ndani ya meza ya Bwana kuna mwendo. Sasa nikawa najiuliza mwendo, sasa mimi sina kazi yoyote, sasa inabidi nichukue maamuzi. Ndio Jumapili nilivyoondoka hapa, mvua iliyomaliza kunyesha hapa, najua tayari Mungu ameshatenda. Nikafika nyumbani usiku, nikawa naendelea na ujazo na ujazo na ujazo na ujazo. Nikalituma lile neno Zekaria 9:11 mpaka kwenye ile ofisi ninayoenda. Asubuhi kumekucha, nikaamka, nikaita toyo, nikapanda, nikaenda, nikafika ofisini, nikamkuta mkuu akiwa anahudumia watu. Sasa wakati anahudumia, natuma neno likamvua huko ndani yake. Mimi sitaki kujua kama ni nini ile. Nikasema Roho Mtakatifu usiniaibishe, usiniaibishe. Sina cheti chochote. Wewe ndo kila kitu.
Kwa hiyo Mungu amekupa kazi.
Amenipa kazi, wala sio interview wala nini.
Amen. Thank you. Una ushuhuda mwingine?
Nimetimiziwa kiungu. Ndio.
Na ushuhuda wa pili?
Neno la kinabii limemvua hata mume wangu amepanda cheo. Namshukuru Mungu.
Wow. Mume amepanda cheo, Yesu ashangiliwe. Thank you. Una ushuhuda mwingine?
Ndio.
Neno la unabii linazidi kupitia neno, kupitia hivi Mungu anavyozidi kunishangaza, hata hiki kinaenda kuisha chote.
Amen. Thank you. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameniwezesha nimenunua kiwanja.
Mshangilie Yesu tafadhali. Mshangilie tena Yesu. Thank you. Wanaweza wakarudi kwenye nafasi zao wakati wa maombi wakarudi.
Haleluya.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, mwaka jana ni nani mdogo wangu alipata kesi kubwa sana ya unyang'anyi. Yaani ile kesi ilikuwa ni kubwa, ilikuwa aende ndani miaka 30, maana ni unyang'anyi wa askari kule Kilimanjaro. Kwenye ile kongamano la familia lile la kwanza, nikawa nakuja hapa naomba, namsihi Mungu, naomba ni kweli Mungu amekosa, utamtupa sasa, ni mtoto wako nimsaidie. Nikamuomba Mungu. Ile kongamano la pili tena nikaja hapa nikamuomba Mungu. Nikamsihi Mungu sana, Mungu amsamee. Nikawa naomba rehema juu yake sasa, maana ameshakosa. Nikamuomba Mungu amsamee, nikaomba rehema kwa ajili yake. Mungu akaenda kufanya, maana ule mtu alikuwa anataka laki nane, milioni laki nane. Alikuwa anataka laki nane.
Mungu akafanyaje?
Sasa Mungu akawa sasa amemaliza ile kesi, Mungu akamwinulia mtu akamsaidia, laki nane hamna, tukulipa tena ile laki nane, na kesi ikafutwa.
Yesu akamaliza kesi. Hebu tumshangilie Yesu aliyemaliza yote hayo. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ananitendea katika madhabahu hii. Nilimaliza chuo nikakaa miaka 6 nyumbani bila kupata kazi.
Miaka
6. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuja mahali hapa Mungu alionekania mwaka jana mwishoni nimepata kazi Kilimanjaro Airport.
My God. Baada ya miaka 6 Yesu ameingilia kazi. Hebu tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Amen. Thank you. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu ameniponya macho, nilikuwa siwezi kusoma wala kutembea bila miwani, nimeumwa kwa muda wa miaka 9.
Na sasa umepona?
Sasa nimepona.
Hebu Yesu mponyaji ashangiliwe tafadhali. Yesu atendaye maajabu. Jesus.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia kwenye mfungo wa siku 21. Kwanza namshukuru Mungu kuniwezesha kufunga, mimi nilikuwa sijawahi kufunga kwa kweli. Namshukuru Mungu pia kuna biashara yangu ambayo nilikuwa niifanye tokea mwaka jana. Haipati wateja, kila anayekuja na hachukui hata kama nimepunguza bei kiasi gani. Lakini tarehe 31 nilipigiwa simu na mteja na nikaenda na akanilipa pesa cash.
Hebu Yesu ashangiliwe tena. Hebu Yesu ashangiliwe. Thank you.
Namshukuru pia Mungu, juzi nimeletewa barua ya wito kuitwa kwenye ofisi ya CCM wilaya ya Meru kwa ajili ya kuwa na kikao pamoja na DC. Nilishtuka kwa sababu sijawahi kuwa kwenye hizo mambo. Sasa nikajiuliza ni nini kimetokea. Jana nimekwenda kwenye kikao, nimechaguliwa kuwa katibu na mweka hazina wa ujenzi wa jengo la CCM wilaya ya Meru.
Hebu tumshangilie Yesu kwa ajili ya nafasi. Jesus. Jesus.
Namshukuru pia Mungu kwa sababu katika haya maombi nilikuwa naiombea familia yangu waokoke. Juzi Jumatatu mdogo wangu alinipigia simu, hivi kanisa lenu mnaingia saa ngapi na saa ngapi? Nikampa ratiba ya vipindi vya kuingia kwenye ibada. Jumatano nimemuona hapa kanisani na ameokoka.
Wow. Thank you.
Pia hakuja peke yake, alikuja na rafiki yake, naona ndio huyo aliyeombewa kuhusu sukari. Namshukuru sana Mungu. Baba anasema asante sana kwa mafundisho yako.
Amen.
Mungu azidi kupaka mafuta kwa ajili ya kutuhudumia.
Amen. Kwa wanaokumbuka wakati wakifunguliwa na jinsi adui alivyokuwa amecharaza uchumi wake, najua hapo ni Mungu ameanza kazi ya marejesho. Tumshangilie tena Yesu anayeyapa maisha yetu maana tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu anaendelea kuning'arisha.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa tarehe 30 Jumapili. Wakati tukiwa kwenye sifa abudu, tulipomaliza mtumishi akasema tunyooshe mikono yetu juu tukae kimya. Wakati tulipokaa kimya akasema naona uvimbe. Kuna mtu ana uvimbe kwenye sehemu za siri.
Kuanzia hapo mtumishi aliponitamkia na kuniwekea mkono, kuanzia siku hiyo nimepona.
Hebu mfikirie huyu Mungu. Madam. Na ni kweli ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa naumwa, nilikuwa nateseka sana, nilikuwa natokwa na usaha, nilikuwa nanuka mpaka nilikuwa na
Jesus. Oh Jesus. Ni nani anayekumbuka siku nilisema tukae kimya? Kuna mtu mwenye uvimbe sehemu za siri na aweze akamwambia binadamu yeyote. Nani anayekumbuka? Huyu Yesu apewe nini? Huyu Yesu tumpe nini? Tumshangilie tena Yesu. Tumshangilie tena Yesu. Tumshangilie tena Yesu. Tumshangilie tena Yesu. My God, my God.
Namshukuru sana Mungu, maana nilikuwa nateseka sana, hata kuinama nilikuwa siwezi. Nikifanya yani nakaa, kunyanyuka ni shida, yani mpaka nikafika mahali kama vile napinda. Lakini nilikuwa nanuka, nasema sasa inakuwaje mtu anaoza akiwa hai, anatembea.
Oh my God.
Ilikuwa inanitesa sana. Ndoa yangu yenyewe ilikuwa ni shida. Lakini namshukuru Mungu kwa Mungu kunipa mwanaume mvumilivu. Namshukuru sana Mungu.
Jesus. Madam, naomba nikuulize. Umesema umepona.
Nimepona.
Ai! Jesus. Yesu aonaye sirini. Yesu, na hii kupe uhakika kwamba Bwana anakujua kuingia kwako, Bwana anajua kutoka kwako, na Bwana yuko busy akikamilisha maswala yako. This is our God. Aish. Oh my God.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu.
Bas.
Amina.
Mama, na mimi naungana na wewe na sisi tunaungana na wewe. Yesu aliyeona siri. Alafu just imagine. Angalia neno la ufunuo lilivyo simple, lakini matokeo yake ni hatari. Mungu atatuma neno lako na litakufuta kila aibu. Mungu unanishangaza. Let me tell you, kuna vitu Mungu akiniambia nikiwa madhabahuni, mimi mwenyewe nasema, sasa hichi kitu nasemaje? Unaweza ukadauti ufunuo, lakini huwezi ukadauti matokeo ya ufunuo ambao ni ushuhuda. Just imagine. Just imagine. Mtu hajamwambia binadamu yeyote uko zaidi ya mume. Na ni tatizo ambalo huwezi ukaliexpress hata kwa dokta. Lakini Baba mwenye nguvu, Mungu wa milele. Baba mwenye nguvu, Mungu wa milele. Na nakumbuka siku hiyo, kwa sababu na mimi nilikuwa nakumbuka vizuri, nilikuwa naona na mimi niliona aibu. Kwa hiyo nikasema alianguka akiwa pale pale, alikuketi yule baba aliyevaa koti pale. Kwa hiyo nikasema abaki pale pale ili angalau asifeel kwa aibu. Kwa hiyo nikasema abaki pale pale ili angalau tusimuone wote ajisikie vibaya. Lakini imagine huyo Mungu tuliye nao. Thank you. Anayefuata.
Shalom.
Shalom.
Niko mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya makongamano yaliyopita mwaka jana. Makongamano yalikuwa yanahusu kuombea familia. Kabla ya kongamano nilikuwa nimetofautiana na mume wangu, tukawa tumetengana, lakini baada ya hayo makongamano kupita tukawa tumerudiana na mume wangu, mpaka sasa tupo tunaishi kwa amani.
Mpaka sasa?
Tunaishi kwa amani.
Baada ya kongamano la familia, familia imerejeshwa, ndoa imerejeshwa, familia imerejeshwa. Jesus.
Lakini pia namshukuru Mungu, kabla ya makongamano pia mume wangu alikuwa ni mlevi sana, lakini pia baada ya yale maombi ya kifamilia mume wangu ameacha pombe.
Oh. Oh my God. Asante Yesu. Anayefuata?
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu. Nilimwomba Mungu mwakani, mwaka ukianza anipe kazi. Amenipa. Nikamwambia Mungu kabla hujanipa, nitakapopata kazi unipe, yaani nisiwe nashindwa kuja kanisani. Namshukuru Mungu nakuja kila siku ya ibada.
Wow.
Nakuja na narudi.
Unaona watu wenye hekima kwamba Mungu nataka kazi, lakini nipe kazi angalau itakao niruhusu niendelee na wewe, kwa sababu wewe ndiye chanzo changu. Na Mungu amejibu, tunamtukuza.
Roho wa Bwana.
Shuhuda yangu ya pili nilikuwa nimeomba Mungu niache kutukana. Nilikuwa natukana mpaka watu wanaziba masikio. Nilikuwa natukana mpaka babangu anasema ametoa wapi jaribu. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi situkani.
Oh, tumshangilie Yesu kwa sababu ya ukombozi, kwa sababu ya uponyaji na kufunguliwa. Thank you. Thank you. God bless you.
Shuhuda yangu mwingine, Jumamosi mbili iliyopita nilikuja kanisani vizuri, nikatoka nyumbani, nilienda nikaumwa na mbavu mpaka kwenda kutundikiwa drip, sindano za masaa. Nikaja Jumapili kanisani nikamwambia Mungu, ni aibu mimi kuja kanisani kurudi kwenye sindano. Ni aibu mimi kutoka kwenye sindano nije kanisani, ni aibu kubwa. Nikaja siku nikashiriki meza ya Bwana, nilikuwa na typhoid, pneumonia na vidonda vya tumbo. Nikaambiwa baada ya siku 3 nikarudi, nimerudi hamna chochote.
Yesu apewe utukufu. Asante Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Jesus.
Shida mwingine nilikuwa nimemwomba Mungu nikipanda gari yoyote natapika. Yaani hata gari yoyote natapika. Nikamwambia, yaani kama nikienda sehemu yote lazima niende natoa, yaani kama nikienda natoa anambia ananitatapikia. Nikafika mahali yani hadi nikienda na mtu mahali ananiambia ukae nyuma usinitapikie hata kama ni wa kwetu. Kaa nyuma, wananibebea mfuko. Lakini nikamwambia Mungu sitamani tena hiyo kitu. Namshukuru Mungu sasa hivi napanda gari vizuri.
Hebu Yesu ashangiliwe tafadhali. Yesu ashangiliwe tena. Mungu anayetuondolea kila aibu. What a mighty God we serve. Ah, thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Binafsi namshukuru Mungu kwa matendo makuu ya familia yangu. Kanitendea mambo ya kushangaza ambayo binafsi sikuwahi kutegemea. Kwenye kongamano la familia Mungu ametuweka karibu, tunaweza tukasikilizana, tunaweza tukashare mawazo, tunaweza tukala tukamaliza bila kugombana. Maana tulikuwa ni watu ambao haipiti hata dakika 5 tukakaa sehemu moja tukasikilizana. Baba na mama wakikaa mezani, yani chakula kiishi, ugomvi mkubwa, kupigiana, na ni watu wazima wakubwa, umri umeenda. Hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana, ilikuwa sijui shida ni nini, lakini kupitia mafundisho ya familia, mtumishi wa Mungu amefunua siri nyingi sana ambazo nilikuwa nikifuatilia, naona ni kile kile anachokisema mtumishi. Namshukuru Mungu, babangu na mamangu wanakula wanamaliza kwa furaha.
Hebu angalia baada ya maombi ya mtu mmoja kwenye familia. Maana yake mabadiliko ya familia yatasababishwa na mtu. Kwa hiyo kamesimama na neno, kamesimama na maombi, kamebadilisha familia mzima mzima. Jesus.
Sisi watoto tulikuwa tunadharauliana kwamba utaniambia nini, utanisaidia nini, wewe utanipeleka wapi, sitaki hiki, usinikaribie, kaa mbali. Yaani maneno kama hayo tulikuwa tuko pamoja, tumetengana sana. Si sisi binafsi tu, lakini hata na wale waume zao ambao wamenitangulia wamekwisha kuolewa. Kuna ushuhuda ambao mtumishi alikuwa anatolea mfano sana kuhusiana na familia yangu kwa ajili ya ndugu zangu. Lakini ninachomshukuru Mungu sasa hivi mioyo yao kama imegeuzwa. Ile namna ya kudharau kwamba huyu mume atanisaidia nini, simtaki, sifanyi hivi, ile hali imeisha. Wamebadilishwa, ni watu wanaweza wakakaa wakasikiliza neno la Mungu. Wakija nyumbani wanaweza wakanisupport, wakaheshimu hata maombi nilikuwa naomba, maana ilikuwa ni vituko sana.
Yesu apewe makofi tafadhali. Thank you.
Jambo lingine nalomshukuru Mungu ni juu ya elimu ya familia yangu. Kwetu hamna ambaye amewahi kusoma. Dangu mwingine ameishia form 2, mmoja amefanikiwa kumaliza la form 4 lakini amefeli. Wengine wote hakuna aliyesoma. Namshukuru Mungu ametufutia aibu, maana ilikuwa ni kilio changu siku na mchana kwamba Mungu kama mtumishi anavyotufundisha kwenye ile somo la kuweka full stop, nikaambia Mungu ili likawe na ukomo kwetu, watoto wetu watakwenda kupeperusha bendera ya elimu yetu. Namshukuru Mungu, mtoto wa kakaangu ameondoa hiyo aibu, amevuka form 4, sasa yuko anatarajia kwenda form 5.
Jesus. Jesus. Hayo ni matokeo ya mdada huyu aliyeamua kuwa mwombaji kwenye familia.
Jambo lingine nalomshukuru Mungu ni kuhusiana na nadhiri ile ya redio.
Mtumishi uliongea kama utani siku ile, lakini nilikuwa namuomba Mungu sana kufunulia hicho kitu sababu kiliniumiza, kilinitesa. Siku umetaja tu kuahidi, niliahidi hapa nikamwambia Mungu najua katika mikakati yangu nitafanikisha hii nadhiri. Lakini tokea siku ile nimeandikisha jina hapa, nimeondoka nyumbani, sikuwahi kuona hela kwenye mkono wangu. Nateseka, hata maisha binafsi mwenyewe yanakuwa magumu. Naona nimefanya nini, nimekosea nini. Ndio siku moja nikajiona niko hapa madhabahuni kwamba nimemaliza ile nadhiri nilikuwa nimeweka na ahadi nyingine, lakini kuna watu wananisukuma wananyang'anya ile daftari. Nikajitazama nikajiona na mavazi meusi, nikasema lazima nishinde hii hali, lazima nilipe ile nadhiri nimalize. Sasa mtumishi siku ile anatoa lile andiko, anakumbushia hapa, anasema au unadanganya umezuilika. Nikasema Mungu angejua angeniombea, maana hii hali inanitesa mimi kuhusiana na hii nadhiri. Lakini nachomshukuru Mungu kanipigania, uchumi wangu umekaa vizuri, naona furaha kwenye kazi zangu, naona amani, na hiyo nadhiri nimeimaliza wiki hii hapa.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana. Cha mwisho, kwa sababu ya muda, Mungu amefanyika sana.
Amen.
Niseme sitoacha kumshukuru Mungu, hii shukrani nitamshukuru milele na milele kwa sababu ya Yesu Kristo aliyegeuza maisha yangu. Binafsi mimi kama unavyoniona ni ushuhuda kwangu, huwa najishangaa na namshangaa Mungu anaweza kufanya vitu. Asante.
Wow. Tumshangilie Yesu tafadhali. Tumshangilie Yesu tafadhali. Thank you.
Shalom.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Mimi naitwa Anande na mnanijua vizuri. Sitaki story leo.
Ya, kwa sababu ya muda, naomba utuambie Yesu amefanya nini.
Leo sitaki story leo. Namshukuru Mungu. Kuna moto ulikuwa unachoma.
Naomba mpe Furaha mic. Naona uelewe unachokifanya. Furaha, kamata mic. Unaona kichwa chako ashirikiane na unachokifanya. Twende.
Namshukuru Mungu, kuna moto ulikuwa unawaka tu, moto wa maajabu ulikuwa unawaka ndani kwangu, alafu unategea ile saa tunaenda kulala unawaka kwenye magodoro pembe nne. Namshukuru Mungu kwanza nije kwa mtumishi Onesimo Mbingu Duniani, huo moto sijauona tena.
Hebu tumshangilie Yesu. Thank you. Una ushuhuda mwingine? Kuna ushuhuda mwingine?
Ndio mtumishi, namalizia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu baada ya huo moto kuwaka ulichoma nguo zangu zote ili nitembee uchi, lakini sijawahi kutembea uchi wala sijawahi kuomba msaada. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Alright, Bwana amefanya.
Namshukuru Mungu tena. Namshukuru Mungu, waliniambia mimi sitafika mwezi wa 12 2000 na nilikuja kulala hapa kwa Onesimo ile mwisho wa mwaka nikapona.
Lakini Bwana amekuvusha. Ile tarehe 31. Tumshangilie Yesu, amemvusha, amemvusha anayefuata. Thank you.
Shalom.
Shalom.
Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu.
Ongeza sauti kidogo.
Niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa kunifaulisha mtihani wangu wa kidato cha pili kuingia kidato cha tatu. Amen.
Mshangilie Yesu kwa ufaulu. Thank you.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu, niko hapa leo nimekuja kushuhudia matendo makuu Mungu alionifanyia.
Ongeza sauti.
Namshukuru Mungu nimekuja mbele yenu kushuhudia matendo makubwa Mungu alionifanyia. Ilikuwa wiki ya kwanza ya mfungo, niliondoka nyumbani, mamangu alikuwa anaumwa mguu. Nikaja hapa, mtumishi aliita watu mbele wanaoumwa, alisema wanaoumwa waje hapa mbele. Mimi sikutoka mbele, lakini nilishika mguu ule ambao mama ulikuwa unamuuma nilipotoka nyumbani. Nilimwombea na niliporudi nyumbani nikamuuliza mama anaendeleaje, akaniambia ulipoenda kanisani tu mimi nilipona. Nikamwambia umepona kwa sababu nilishika ule mguu.
Hebu imagine huyu Yesu aponyeshaye kwa neno, saa ile ile neno lilipotoka mtu akapona nyumbani. Thank you.
Nikamwambia umepona kwa sababu nilivyokuwa kanisani mtumishi alisema wale wanaoumwa watoke mbele. Nilishika ule mguu unaoumwa, kwa hiyo Mungu akawa amemtendea amepona. Kitu kingine namshukuru Mungu, mtumishi alifundisha ibada ya kwamba kumkaribisha Mungu kuingilia kati mambo yetu. Kulikuwa kuna kaka yangu mtoto wa mama mkubwa aliondoka nyumbani, hatukujua alielekea wapi, lakini ile siku nilimwambia Mungu ingilia kati hili jambo, kwa sababu ingekuwa ameenda sehemu pa amani angeaga. Ile siku nilienda nyumbani, nilimshukuru Mungu usiku saa kulala nikamkumbusha Mungu aingilie kati. Asubuhi naamka, mama ananiambia kaka yako amerudi usiku saa 10.
Tumshangilie Yesu. Thank you.
Kitu kingine nashukuru Mungu, nilikuwa naombea ndugu zangu upande wa uchumi, upande wa kazi. Namshukuru Mungu, dada yangu wa kwanza alikuwa anafanya kazi. Sasa nasema Semina za ndani ya mkoa zikitokea, yeye tu ndo anaambiwa aende, lakini za nje ya mkoa hapati kibali. Nikamwambia Mungu, mimi ninasimama hapa kama Daudi wa familia, naomba dadangu akapate kibali kupata semina ndani na nje ya nchi na nje ya mkoa. Kwa Januari katika wiki hiyo hiyo ya mfungo, dadangu akanipigia simu akaniambia nimepokea email usiku, kuna semina za mawakili na mimi ni mmoja wapo, nimeambiwa hamna mtu mwingine wa kwenda isipokuwa mimi. Lazima niende.
Jesus.
Kwa hiyo akawa ameipata ile nafasi, ametumiwa message Alhamisi, Ijumaa ndo anatakiwa aondoke, akaambiwa harakisha maana hakuna mtu mwingine wa kwenda isipokuwa wewe. Namshukuru Mungu sana.
Yesu ashangiliwe tafadhali.
Kitu kingine namshukuru Mungu, niliandika katika malengo yangu ya mwaka 2022, niliandika malengo yangu na moja nikamwambia Mungu naomba unisaidie katika elimu yangu, na namshukuru Mungu naendelea vizuri, mimi na mdogo wangu tunapasua vizuri, yani tunafaulu, namshukuru Mungu.
Amen. Na mtaendelea kupasua.
Kitu kingine niliandika katika malengo yangu nikamwambia Mungu kabla sijamaliza university ninakuomba unipe furniture, yani unipe vitu ambavyo nikitoka shule nikaenda kujitegemea mwenyewe. Yani nakuwa na vitu vyangu binafsi bila kutafuta wala bila kutegemea. Maana kuna kitu kimoja mtumishi anasemaga kuhusu dada kwamba usiolewe kwa kupunguza ukali wa maisha. Kwa hiyo kile kitu kikaa kinanikera.
Safi.
Kile kitu kikaa kinanikera, nikamwambia Mungu mimi nataka nikitoka hapa nyumbani, ninapokuwa namaliza university sio kwamba narudi nyumbani kwenda kuanza moja, nakuwa na vitu vyangu.
Safi.
Lakini wiki iliyopita Jumatatu, namshukuru Mungu nimeshapeleka kimoja nyumbani na ni kikubwa. Nilidhani kwamba ningeweza kubeba kwa toyo, lakini namshukuru Mungu amenisaidia.
Mungu ameanza kufanya kwa kifupi. Tumshangilie Yesu tafadhali. Yaani mdada mwenye akili timamu akinisikiliza, na ukiona mafundisho yangu ya kubadilishi, hata shetani hakutaki. Yaani hata wewe tukupeleka kwa shetani kwamba shetani chukua huyu. Shetani kwamba, kwa sababu shetani hataki mjinga. Shetani anataka mtu anayepekecha akili. Anapekecha akili. Ni mwanafunzi lakini anasema je, mimi nitakuwa na mchango gani? Haya, karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Kuna ushuhuda nilikuwa kama nimesahau, lakini kuna kitu kilinikumbusha. Nilivyokuja hapa nilikuwa na tatizo la kuishiwa damu sana. Nilikuwa naishiwa damu sana mpaka daktari alikuwa ananiuliza unaishije. Lakini nilivyokuja hapa lile tatizo liliisha.
Oh. Hayo makofi ni ya ushuhuda au ni ya Yesu? Hatushangilii ushuhuda, tunamshangilia aliyetenda, Yesu Kristo. Thank you.
Nilikuwa na kwenda kuchukua dawa, yani mpaka nilizoeana na madaktari. Nikienda kwa nesi aniulizi nahitaji dawa gani, ananipa ile dawa ya kuongeza damu.
Anakutupia sadolini lako hapo.
Alikuwa ananipa direct, aliulizi unataka nini? Ananiambia unataka ile, ananipa ile dawa. Kwa sababu nilikuwa na meza dawa, natumia dawa sana ya kuongeza damu. Lakini nilivyokuja hapa lile tatizo liliisha.
Yesu, pokea utukufu wa watu wako. Asante Yesu.
Lingine ni kwa mwaka jana, mwaka wa neema iliyozidi. Nilimuona Mungu, hiyo neema ilizidi sana kwenye maisha yangu. Mimi nilipoolewa nilikuwa napenda kujitegemea na nilikuwa nimezoea kujitegemea. Hivyo mume wangu alikuwa anaona sina haja, yani hakuwa na mtu wa kumtegemea. Nilikuwa napenda kujitegemea, sipendi kumtegemea mume wangu. Hivyo nilikuwa nafanya kila kitu mwenye, yani nilikuwa nafanya karibia kila kitu. Chakula yani mimi ndo najua nitafanyaje, nifanyeje, nifanyeje. Lakini sasa nilifika wakati nikawa kama vile nalemewa, japo mume wangu alikuwa na fedha. Nikawa nalemewa, hanisaidii, hanipi chochote, japo alikuwa na fedha. Lakini sasa nikafika mahali nikahitaji sasa msaada. Nilivyohitaji msaada sasa yeye ameshajua hana mtu wa kumtegemea, najitegemea mwenyewe. Hivyo sasa ikabidi nirudi kwa Mungu. Nikamshirikisha na mtumishi, nikamwambia nahitaji mume wangu anisaidie kwa sababu nafanya kila kitu mwenyewe. Akaniombea. Mwaka jana, mwaka ulivyoanza, mume wangu alifanya kila kitu cha ndani.
Wow. Wow.
Anafanya mpaka leo, anafanya kila kitu.
Mpaka mboga, mpaka kila kitu anakifanya. Na ili afanye hivyo, Mungu alifanya kunipunguzia fedha, kupunguza fedha upande wangu ili niruhusu afanye, na alifanya kila kitu.
Kwa hiyo kwako sasa hivi inafanya nini? Ere, tunamshangilia Yesu, tumshangilia Yesu amefanya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwaka huo wa neema iliyozidi, niliona hiyo neema imezidi kwangu. Kwa sababu mi toka niolewe nina miaka zaidi ya 15. Mume wangu hakuwahi kunipa kadi ya benki. Yaani hakuwahi kunipa kadi ya benki.
Upeleke wapi?
Kutoa fedha, yani kutoa fedha kwenye akaunti yake.
Upeleke, yani unaenda kutoa kwa ajili ya?
Kwa ajili ya matumizi. Hakuwahi kunipa kadi ya benki kutoa fedha kwa ajili ya matumizi. Lakini mwaka jana wa neema iliyozidi, nilivyokuja kwenye maombi hapa siku ya Alhamisi, mtumishi aliniombea sana, nilifunguliwa sana. Na mojawapo ya maombi ilikuwa ni kwa ajili ya ndoa yangu. Nilitoka baada ya hayo maombi nikakabidhiwa siku hiyo hiyo, nilikabidhiwa kadi ya benki.
Okay. Kwa hiyo yani kadi yake ukawa nayo wewe sasa?
Kadi ya benki ya mume wangu, ya benki ya akaunti yake kwa ajili ya matumizi yangu.
Kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hakuna kupungukiwa hapo ndani.
Amen.
Mahoho, mapilipili ho. You know, wao mama hawana mavitu mengi hapo ndani. Akifungua hivi.
Shalom kanisa.
Thank you, twende.
Shalom kanisa.
Na Mungu anajibu kila ombi. Shalom, tuendelee.
Mimi na kila sababu kumshukuru Mungu, niliweza kufika hapa tarehe 29 ya Januari. Nilikuwa nasumbuliwa mwili mzima, ninaumwa, miguu inauma. Kwa kila siku nikitoka kazini lazima ni message klopa au nichue, miguu inaniuma. Nikasema labda ni hali ya kuzunguka sana maeneo ya kazi. Nikaona mbona kama hili ni zoezi endelevu. Lakini siku nilipoingia tarehe 29 Januari mahali hapa nilipona kabisa.
Yesu mponyaji anashangiliwa namna hiyo. Yesu mponyaji anashangiliwa namna hiyo. Asante Yesu Kristo. Thank you.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Onesmo, ninamsikiliza kila siku kwenye redio, hata jana nilimsikiliza. Jirani yangu mmoja akaniambia, mbona kila siku wewe unashangilia, ni nini unachoshangilia? Nikamwambia kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Onesmo. Kwa kweli mafundisho yake yananibariki kila siku. Akaniambia sasa sina nauli, nitaendaje? Nikamwambia wewe, mimi na hela maana nimeshaanza kuingia kwenye ile madhabahu. Namshukuru Mungu leo nimeweza kuja naye.
Wow. Yuko wapi huyo, mbona mjanja sana?
Wako pale nyuma, na pia nimeweza kuja na mtoto wangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Na pia na mdogo wangu ambaye hapendi maombi kabisa, lakini namshukuru Mungu leo amekubali.
Tumshangilie Yesu. Thank you. Thank you, thank you. Tutakutana kwenye maombi. Naye atakuja.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Ninamshukuru sana Mungu kunikutanisha na hii madhabahu. Kwa kweli Jumatano tulikuwa tuna maombi ya kukemea roho za uchawi.
Jana ijuzi.
Jumatano.
Yeah.
Nilivyotoka hapa nikaenda kule sehemu ya parking nikakuta gari langu lina choo cha binadamu pale mbele ya gari. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nao waliliona hilo. Mume wangu alipanic sana. Nikamwambia hii yani ndio ngoma imetiki. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Mimi nikamwambia namshukuru Mungu kwa kukiona hicho kitu. Nikachukua maji kule toilet nikaosha gari, tukaendelea na safari. Njiani kote ninaomba tu namshukuru Mungu kwa sababu hivi vita mpaka naona kwenye ulimwengu wa mwili, ina maana rohoni si mchezo. Basi, lakini sasa sikujua ni eneo gani ambalo nashughulikiwa mpaka kile choo nikakiona kwenye gari. Lakini cha kushangaza, asubuhi ninafuga kuku, lakini wale kuku wanakula kiwango wanachonipa mayai ni vitu viwili tofauti, mpaka nifika mahali nikakata tamaa. Lakini asubuhi ya Alhamisi niliokota mayai ambayo sijawahi kuokota toka nifuge.
Uchawi kwenye mafanikio uliachia mafanikio ya mtu. Tumshangilie tena Yesu. Thank you.
Yaani nilimshangaa sana Mungu. Na mchana bado wakaokota tena mayai. Nikaendelea kuuliza, jamani, haya mayai mmeokota kule kule bandani tena? Wananiambia ndio mama. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu kwa kuwa kile choo ndio wameshindwa, ndio maana mafanikio kwenye mayai yamepatikana.
Wow, Yesu ni mwema.
Asante Yesu.
Pia namshukuru Mungu, neno la unabii linazidi kuwa halisi kwangu kwa sababu kazini tumeweka meeting wiki iliyopita, yani bosi akanisifia kiwango akasema hata nyie wengine hebu jifunzeni kwa fulani ambaye ni mimi. Namshukuru Mungu sijawahi kusifiwa kazini. Na zaidi ya miaka 10 na kazini sijawahi. Yani kati ya watu ambao wanaonekana
Promotion hutokea kwa Bwana. Thank you. Kibali hutokea kwa Bwana.
Yaani kati ya watu ambao walikuwa waonekana hawafanyi kazi vizuri na mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini mwaka huu wao wanahitaji kuniiga mimi.
Jesus. Thank you.
Asante. Kingine namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu alikuwa anaumwa sana. Yaani nguvu za giza zilikuwa zinamsumbua. Anaweza akaanguka, akakakamaa, tukimpeleka hospitali wanahisi ni kifafa, lakini wakimpima hawamkuti na magonjwa yoyote. Ikafika mahali akawa anapewa tu dawa za usingizi, alale tu, wanamwacha kule hospitalini alale maana anapoteza fahamu vyote, yani hapo hapo kila kitu anafanya shughuli zake hapo hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ilikuwa kumhudumia, anajisaidia haja zote zote hivyo hivyo. Alikuwa ni wa kulala tu hospitalini na anahitaji mtu wa karibu kila saa. Lakini nikaa namuomba Mungu ije siku aweze kukanyaga kwenye hii madhabahu. Pana kipindi nikaa nakuja naye mwezi wa 12, nilikuja naye siku mbili. Siku ya kwanza nikaja naye nikamwambia mama unajisikiaje? Akaniambia najisikia tu vizuri, tofauti naona kama kuna hali fulani ambayo najisikia njema. Nikamwambia twende na kesho, maana alikuwa na siku mbili. Nikamwambia na siku nyingine ya ibada hebu twende, tukaja. Tulipokuja tumetoka getini, ananiambia mwanangu nimepona kabisa.
Yesu aponyaye kabisa, aponyeshaye, aponyaye watu wake ashangiliwe tena. Asante Yesu.
Asante. Kwa kupitia madhabahu hii nimejua uhalisia wa maisha ya rohoni, kwamba maisha ni rohoni. Nikachukua molamu hapa nikamwambia mama, ninaomba hii molamu unaporudi nyumbani, hebu kaiambatanishe na ile ardhi ya nyumbani, iambatanishe na ile mazingira ya nyumbani. Kuna mtu fulani sio mtu mzuri pale nyumbani na mtajua sawa, wakanichukulia tu poa vile nilivyowaambia. Waliporudi wakafanya nilivyofanya. Siku yule mtu ambaye niliwaambia sio mzuri, alipokanyaga tu kuingia getini akasema, jamani, Mungu wenu si Mungu wangu.
Jesus. Mungu wako atakutofautisha. Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mama akanipigia simu akaniambia kwa kweli ulivyotuambia imekuwa halisi huku. Alipoingia tu getini akasema Mungu wenu si Mungu wangu. Nikamwambia mama, hicho kitu ni kigumu sana mtu kukiri kwamba Mungu wenu sio Mungu, kwa sababu watu wote kwenye ulimwengu wa mwili tunaamini Mungu ni mmoja. Kwa nini yeye akili kwamba Mungu wenu si Mungu wangu? Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa halisi. Kwa hiyo wameamini kwamba nilivyokuwa nimewashuhudia imekuwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii. Pia udini umenitoka na uzee wa kanisa nimeacha. Mchungaji ananisumbua sana nirudi kanisani. Nimemwambia mchungaji nimefahamu na kweli imeniweka huru. Siwezi kurudi huko nisije nikawa mke wa Lutu. Amen.
Anayefuata.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi nimesimama mbeleni kwanza, nasema namwambia shetani pole sana, nimeshatoroka.
Hey.
Namwambia shetani pole sana.
Ngoja, imekuja namba nyingine hapa. Umesema?
Namwambia shetani pole sana, nimekuacha, nimeshaondoka.
Wow.
Ondoka shetani.
Thank you.
Swali la pili, kwa nini nimwambie shetani pole maana nimekutoroka? Ameninyang'anya mke mzuri kweli na nampenda na nimezaa naye watoto wawili. Mke wangu yule ndugu zake nadhani wako hapa, ni mashahidi wako hapa hapa. Nimeoa bwana baba mkwe wangu mimi anafanya kazi Ikulu ya Rais, chakula rais anachokula ni baba mkwe wangu ndiye anapika chakula cha rais anachokula.
Okay, hebu tuambie Yesu wewe amekufanyia nini?
Sasa nikanyang'anya.
Mungu ni mwema, huyo yuko kule na marais.
Mungu ni mwema. Mke wa kwanza nimenyang'anywa, lakini nimepata mke wa pili na ni msomi na amenipeleka shule. Sasa hivi nina leseni klasi C na iko mfukoni sasa hivi niko juu, na ndio hii hapa.
He? Wewe, hebu ngoja. Sasa ngoja. Yeye anasema kwa sasa amepata msaidizi sasa, msaidizi. Thank you. Kwa sasa gari unakanyaga kawaida.
Kwa madhabahu hii nimempata mwanamke ni msomi, ni mwalimu wa anafundisha sekondari, ni mtu ana degree moja, na akaniambia mume wangu wewe hujasoma, inatakiwa nikupeleke shule, na amenipeleka shule na nimesoma VETA, nimesomea VETA kwa hapa hapa, na leseni ndio hii hapa. Sasa hivi Bado hana kazi na mimi sina kazi, lakini kupitia kwa madhabahu ndio sababu nimemwambia shetani pole, nimekutoroka, leseni klasi C ninayo, mke wangu ni mwalimu, ndio sababu nampa shetani pole, nimeondoka.
Haya. Haleluya. Kwa hiyo umeshamaliza elimu?
Nimemaliza elimu na Mungu pia amenipa mtoto. Mimi nilikuwa sina umeme nyumbani, sasa hivi nina dishi mbili hapo angani.
Yeah.
Sasa hivi naangalia dishi mbili.
Dishi mbili.
Sasa hivi nimefunga DSTV na nimefunga Star Time hapo hapo juu.
DSTV.
Na TV inchi 21 naye hapo juu naangalia sasa hivi taarifa dunia nzima, niko hapo nyumbani kwangu.
Kwa kifupi Mungu amekupa pumziko, wewe achana na hao.
Na enjoy maisha sasa hivi.
Potelea mbali, Mungu atajua mbele kwa mbele. Anyway, all right, thank you. Karibu. Chukua hii mzee. Utarudi wakati wa maombi. Wewe umepata msaidizi. Twende kazi.
Shalom.
Twende.
Bwana asifiwe.
Jamani, si amesema Bwana asifiwe, tuseme amen.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Ongeza sauti kidogo. Hapa ni mbingu duniani mzee.
Namshukuru Mungu wa mbingu duniani.
Usituchanganyie. Aha.
Nilikuja mahali hapa sina kazi, nilikuwa mtupu kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya Jumatano usiku kwenye redio, nilijiunganisha na yale maombi. Alhamisi nimepata kazi. Namshukuru Mungu.
Mungu atendaye papo kwa papo apewe makofi. Yesu tunakushukuru. Thank you.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa mtupu kiroho, nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa sijui hata Roho Mtakatifu, nilikuwa nimekata tamaa kiroho, kila hatua nikipiga kiroho na kuwa mkame, lakini kuanzia nimekuja mahali hapa mambo yangu na nimekuwa kiroho.
Umekuwa kiroho. Napenda mtu anayejivunia neno. Hebu tumshangilie Yesu. Sasa ana neno, sasa ana Roho Mtakatifu na ushirika.
Pia namshukuru Mungu, nimekuja mahali hapa nimejifunza namna ya kumsifu Mungu, namna ya kumtukuza Mungu. Na pia
Kwa kifupi, kiroho umeboreshwa. Thank you. Kazi imepatikana, neno analo, Roho Mtakatifu anaye. Sasa nataka tukaombe. Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, njooni sasa tufanye maombi. Wale watu walioshuhudia waje hapa. Unajua hatushuhudii kama kujulisha watu. Tunashuhudia ili Mungu atukuzwe, lakini pia kuna ahadi zilizowekwa kwenye kushuhudia. Kwa hiyo kila unaposhuhudia kuna mafuta Roho Mtakatifu anaachilia yako. Lakini kwenye Luka 17:17 mpaka 18, yule aliyerudi kumshuhudia Yesu kwamba ninaona mabadiliko, Yesu alimwambia wewe umeokolewa. Maana yake kushuhudia kunakamilisha na mambo yako. Lakini tena kwenye Zaburi 118, Biblia inasema kwenye Zaburi 118 mstari 17, sitakufa bali nitaishi. Ili nini? Hatuendelei kuishi kubalance ecosystem. Tunaendelea na tumebakishwa ili kusimulia au kushuhudia. Sasa na Zaburi 118 na mstari wa 17, maana yake shuhuda zinarefusha maisha ya mtu. Anasema sitakufa bali nitaishi. Ili nini? Ameweka koma kwamba anaendelea, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kumbe kadri unavyoshuhudia ndivyo unazidisha siku zako, kwa sababu lengo la kubakishwa hai ni ili kusimulia matendo yake. Daudi anasema katikati ya kusanyiko kubwa nitasema ulionitendea. Kwa hiyo kushuhudia ni kibiblia, lakini unaposhuhudia unapakwa mafuta ya kwenda kushinda tena, kwa sababu kwenye Ufunuo 12:11 hawakushinda tu kwa damu bali na kwa neno la ushuhuda. Maana yake ushuhuda ni silaha. Lakini Biblia inasema hivi, roho ya unabii iliyo katika Kristo, maana yake unaposhuhudia unatabiria wasikilizaji kwamba mimi nilipona uvimbe. Maana yake na mwingine mwenye uvimbe unamtabiria pona. Mimi nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. Maana yake yule ambaye anahitaji kazi unamtabiria apate kazi. Kwa hiyo ushuhuda huwa una tabia ya kuzaliana. Amen.
Hii ndio sababu ulishasikia watu wawili wanashuhudia habari ya watoto. Walisikia mtu anashuhudia Mungu amenipa mtoto, na wao wakiwa kwenye vitu akasema Mungu na mimi unipe. Then next mwezi waka conceive na wakaja na shuhuda. Maana yake unaposhuhudia unatabiria wengine. Unaposhuhudia maana yake Mungu anatukuzwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna faida kwa wasikilizaji, lakini pia kuna faida kwa mshuhudiaji. Mshuhudiaji yeye anaendelea kutendewa, mshuhudiaji yeye anakamilishiwa masuala yake. Hiyo ndio right teaching kuhusu ushuhuda na si kivingine. Ni silaha, ni kushinda, ni kukamilishiwa, ni kutimiziwa, ni kupakwa mafuta mengine. Naomba watu wa Mungu tumesikia hizi shuhuda. Hebu tukasimame juu. Hebu mshukuru Mungu kuliko hawa. Mshukuru tu Yesu anayetenda na kufuta watu machozi. Aliyekuwa hana leseni sasa ana leseni. Hebu tuende sasa tukamshukuru Mungu. Kila mtu aseme naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda, zile baraka zilizoko kwenye agano la ushuhuda, na ziachilia juu ya mtoto wako huyo. Nenda ukatendewe, nenda ukatimiziwe yote. Yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda ninayaachilia juu yako na kupaka hayo mafuta. Nenda ukashinde tena, nenda ukatendewe tena. Hautazuilika, hautakwamishwa, hautazuilika, hautazuilika. Nenda ukatimiziwe yote katika jina la Yesu Kristo. Kushuhudia ni kushinda. Kushuhudia ni kushinda tena. Kushuhudia ni kubadilisha viwango. Kushuhudia ni kurefusha maisha. Kushuhudia ni kukamilishwa. Baba, kamilisha masuala yako na kupaka yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda. Nenda ukatimiziwe mambo yako. Kushuhudia ni kupakwa mafuta mengine. Tunashuhudia ili tupokee baraka zilizowekwa kwenye agano la ushuhuda. Na ziachilie hizo baraka juu yako. Ninakupaka hayo mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda. Nenda ukashinde tena. Ushuhuda ni silaha kwenye vita vya kiroho. Natamka umeshinda tena. Ninatamka umeshinda. Nenda ukakamilishiwe. Nenda ukakamilishiwe. Na kupaka mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda, ukashinde tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakupaka mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda. Haya mafuta yakakamilishe masuala yako. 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 The mighty name of Jesus Christ. Ninakupaka mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda. Ninakupaka mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda. Haya mafuta yakakamilishe masuala yako. Na haya mafuta yakarefushe maisha yako. Kwa sababu umeshuhudia. Bwana akamilishe matendo yako katika jina la Yesu. Mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda yakakamilishe shuhuda zako, yakakamilishe mambo yako kwa sababu ya kushuhudia. Bwana akatimize yote yanayokuhusu. Yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda na yaachilie juu yako, yakakamilishe masuala yako, yakakushindie, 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 yakakushindie. Kushuhudia ni silaha, kushuhudia ni silaha. Na kupaka yale mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda, na kupaka hayo mafuta, na kupaka hayo mafuta, na kupaka hayo mafuta, na kupaka hayo mafuta, mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda na yaachilie juu yako. Ule upako wa Roho Mtakatifu na uachilie juu yako. Nenda ukaishi kusimulia matendo ya Bwana. Kila kwazo, kila kizuizi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kusema na Yesu, endelea kumwambia asante, endelea kumwambia asante. Naomba nikusikie, naomba nikusikie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa matendo ya ajabu uliyoyatenda. Asante kwa kumtendea huyu baba, asante kwa kumtendea huyu mama, asante kwa kumtendea huyu dada, asante kwa kumtendea huyu kaka. Katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakutukuza kwa sababu ya ukuu wako. Ninakushukuru. Asante kwa matendo ya ajabu, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako ya ajabu. Ninakutukuza Adonai kwa sababu umetenda. Ninakubariki kwa maana umetenda. Tunakushukuru, tunakushangilia kwa matendo yako yanayotisha na kutisha kama nini. Haleluya. Karibu keti. Karibu keti.
Haleluya. Huyo Mungu anatenda. Na Mungu wetu yuko hai. Na hakika Mungu wetu anaishi. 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 Na kwa kuwa ametenda kwa wengine, ni ushahidi kwamba hata kwako yuko busy, ni vile umuone yuko busy anatenda. Kabisa. Yamkini unasema hivi, we Mungu unione au Mungu si unichukue. Lakini mbingu iko busy inakufanyia jambo ambalo litawanyamazisha kimya.